Jambo, leo nataka nizungumzia historia ya Hyundai. Hyundai ni gari kubwa ambayo inajulikana dunia nzima. Kama hujaitembelea inawezekana yani ushakaiona. Leo maana yake ni historia ambayo sisi wa Afrika watu tunapitia, maisha ambayo tunayopitia. Najua wengi wao huwa katika nguvu, ukisikia yani kwetu kuna vita, kuna matatizo fulani, vitu vya hivyo, unakuta maana yake na wengine wanashinda kuendelea sababu ya kushindwa katika maisha. Lakini historia ya huyu kijana huyu anaitwa Chung Ju-Yung, kijana wa Korea. Mimi naweza kukupatia moyo ili na wewe upate kuendelea katika makazi yako na upate kuwa na nguvu, kama uko katika nguvu uone kama matatizo yako fasi yote. Kama nilivyowaambia, huyu nani Chung Ju-Yung ni kijana ambaye ni wako Korea Kusini huko. Ni kijana ambaye amekuwa katika familia ya maskini. Baba yake alikuwa mlimaji, alikuwa analima pia alikuwa anafuga mambuzi, makondolo, vitu kama hivyo. Sasa mtoto alikuwa akitoka kwa masomo anaenda kushamba baba yake, analima, analima, yani mpambanaji wa maisha, kutafuta huku na huku na huku, anafanya kazi, anafanya kazi. Ikafika kipindi kimoja hivi akaona wapi, haya maisha ni magumu sana. Haya tu manake nitalima, lakini alijikutana ni saa watu wanalala njala, vitu haviendeki, maisha ni magumu. Ikabidi siku moja hivi ajitoe aende huko Korea ingine ya kaskazini huko. Sasa ameenda huko akaanza makazi ya kujenga manyumba kama ni aide mason. Akatumika, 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 akaona kama vitu vianza kuwa vizuri, afadhali kidogo. Baada ya hapo pakatokea tena vita. Pakatokea vita mwinchi yao, ikabidi akimbie arudie kwao. Kurudia kwao akaenda kuishi ile maisha hivyo hivyo tena, kulima na kufuga, kulima na kufuga, naona wapi haya sio maisha, hawaendelei, yani wanabakilia pale pale. Siku moja akasema hata yanatakiwa niende mjini nikajaribu basi maisha yangu, nione kama tapata maisha huko mjini huko. Kipindi anataka kwenda mjini, babake akamwambia hivi, aye tu tenda mjini, angalia ungeke kijana mdogo tena kuwa na degree 6. Sasa ukienda kule maisha yatakusumbua, utahangaika tu bure mtoto wangu, afadhali ubakie hapa, upambane na hii hali ya ulimaji, pengine siku moja tutatoboa na sisi tukue vizuri. Hayo maneno yote baba yake haikumziwia kijana, alifanya make maamuzi yake, achukua maamuzi yake, akateremka hadi mjini. Kufika kwa mjini kwa kweli ameteseka, kuteseka, baadaye vitu vikakuwa vizuri, akapata kazi ya kuduka. Yani kazi yake ni kufanya nini? Ni kwenda kudeliver mchele. Akawa anatumika hivyo, yani wateja wakinunua anatia kwenye kinga yake, anaenda kudeliver huyo mchele huyo, hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Ikafika kipindi kimoja hivi, huyo boss akampenda mwenye duka ya mchele hiyo, akampa kazi mule ndani mduka lake. Sasa awe anahesabia pesa na anamchungia pesa. Wakatumika pamoja na huyo mzee, kutumika pamoja na huyo mzee. Baadaye yule mzee akaumwa. Pindi yule mzee aliumwa, akasema, kijana, mimi hivi vitu hivi navikuuzishia, nakuuzishia hii duka ni la kwako. Kijana alikuwa na hela, akanunua ile duka ile. Kipindi amenunua ile duka ya mchele, akafanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, akaendelea kabisa juu alikuwa na bei nzuri, akajulikana pale mtaani, ile duka lake la mchele likajulikana. Baadaye tena siku kidogo tena pakatokea tena vita. Ile vita ikabidi wakimbie. Kukimbia akajikuta manake mambo ni magumu sana. Wakarudia tena kwa ile duka ya mchele. Sasa rudia kwa ile duka ya mchele, wakajikutana manake na wenyewe walikuwa nani? Walikuwa ukoloni wa nani? Wa Japan. Yaani wamewashika katika ukoloni. Sasa mkutana manake wakitumika, yani wale wa nani? Wa Japan wanachukua hela nyingi sana. Yaani kaonekana ni wanatumika lakini hawaendelei, wanatumika hawaendelei. Ikabidi ile duka aache vitu vyote arudie kijijini. Kule kijijini akajifunza, akasema nifanye kazi gani? Akapima kuuzisha kuni, vitu kama mamboga mboga kule vile nani mjini, wapi anaona wapi. Ikabidi ajifunze kutengeneza gari. Akajifunza kutengeneza gari, akavijua, akaanza kutengeneza gari. Kutengeneza gari akaanza kuona maendeleo pole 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 pole. Kipindi kimoja akasema hata hivi mjini kushakuwa sawa, hakuna tena vita. Ikabidi arudie kwa mjini huko. Kipindi alienda hapo hivyo mjini, ikabidi afanye hiyo kazi yake ya kunani, ya kutengeneza magari. Akafanya kazi ya magari, ikaendelea ikaendelea, wakapata wateja. Alikuwa na wateja 20, wakapanda hadi wateja 80. Kazi ikakuwa ndo kazi kabisa, vitu vikakuwa vizuri. Usiku kidogo tena hivi vita ikatokea ya Washinwa na Wakorea, wakakimbia wakaacha vitu vyote. Ile nani fasi yake ya kutengeneza magari kote, ile garage wakailunguza, akajikuta amerudia kijijini, hana tena kitu. Ikabidi tena kutafuta tena maisha pole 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 pole. Ikabidi atafute nafasi nyingine ya kukimbilia, kutafuta maisha. Akaenda huko Mabusan. Mabusan maana ni karibu ya Korea huko. Akaenda kuishi huko, akasikia wasuda wa Amerika huko kule mwinchi yao wako wanatoa makazi ya watu wa kujenga manyumba. Kama gisi mnavyoona huko kwetu, unakuta manake wa Monike wanakuja kama ni ONI, kama ni Nations Unies, unaona wanakuwa wanatengeneza manyumba nani mjini wenu. Ndio kisa walifanya na kwenyewe kule Korea kule. Ule kijana akaenda naye kuchukua ile kazi ya kujenga manyumba, akaanza kujenga zile manyumba za Waamerika, akawajengea akawajengea.
Kwa sababu maana alikuwa na ujuzi kidogo ule kutoka ile Korea Kaskazini. Kabidi akia atumike pale na Waamerika. Bakana kijana akamfurahi sana gisa anavyofanya kazi. Wakamsupport akamwambia kwa msara wewe uanze kututengenezea na hizi manyumba, yani ikuwa yani ni kama wewe ndio engineer tutengenezee manyumba. Akatengeneza manyumba na timu yake, wakatengeneza manyumba akakuwa vizuri. Akapata pesa nyingi ya Waamerika. Kisha hiyo kazi ya kujenga manyumba akaendelesha. Akaenda kujenga masehemu zingine zingine, anajenga manyumba, anajenga manyumba, anajenga manyumba. Kazi yake ya kujenga manyumba ikaendelea kwa yani kazi kubwa. Ikajulikana hadi na serikali, wakaanza kumsupport pole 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 pole. Kijana akaendelea. Baada ya kuendelea tena pakatokea vita, wakakimbia. Kukimbia ikabidi tena aanze tena maisha tena lupya. Ataanza tena nini, alikuwa na pesa kidogo. Wakasubiri tena vita imalizike kule, wakasikia vitu vikakuwa tena vizuri. Vitu wa Amerika wakashinda ile vita, ikabidi waanze kuwasaidia. Amerika ikatoa pesa nyingi sana, kwa sababu hicho kipindi hiyo Korea ya Kusini walikuwa wamaskini kuliko hata Korea Kaskazini. Baada ya hapo Waamerika wakaweka pesa nyingi. Zile pesa nyingi na yule kijana, kwa sababu yule kijana alikuwa mtu wa ujenzi, pia na serikali wa jeshi wa Amerika wanamjua, wakampa pia na hiyo kazi, hiyo deal hiyo. Akaanza kujenga manyumba tena, majenga manyumba, akapata ni kazi, akapata hela nyingi sana kwa kujenga manyumba. Hadi wakutana ni serikali ikampatia na makazi ya kusema bwana, hizi nyumba zimeshaharibika zirudie hemo. Akapata pesa hadi akafika kujenga na vilalo vikubwa vikubwa mu nchi yake. Sasa kisa unapata pesa kutana maana matumizi kama yalikuwa aje, akajikutana yani pesa zenyewe zinapunguka zinapunguka, akajikutana kipindi kimoja hivi anapata shida. Yani hana hata pesa ya kulipa wafanyakazi wake. Ikabidi familia yake imchangie pesa, wauzishe nyumba yao juu amsaidie apate kulipa pesa. Akachukua na madeni kwenye benki ya hivyo akalipa wafanyakazi wake, akajikutana ni ameanguka hana tena kitu. Wale wenye walikuwa wanafanya kazi moja moja wenye walikuwa bali makampuni tofauti tofauti, kwa sababu yeye alikuwa juu kuliko wale wengine, wale wapinzani wake. Wapinzani wake wakaanza kumcheka, wakasema angalia huyu kijana. Huyu kijana kusomaka hata sana. Hiyo kama na C degree ya masomo angefanya nini? Unaona, wakamcheka, akajikutana maana yake na yeye anajisikia vibaya sana. Akaidi familia yake, wana mimi hizi pesa zenu mimi nitazirudisha. Mnipatie tu muda apiganishe hivyo na hivyo. Ile kupiganisha piganisha maisha maisha maisha, ikabidi siku moja hivi serikali kwa sababu anamjua vizuri. Yani hata kama yani kaonekana yani ameanguka, lakini alikuwa ni mtu anakuwa anapenda kazi. Wakasema hawa nagisi umeanguka tunakusupport. Bakampatia tena kazi tena ya kwanza kujenga manyumba. Anaanza kujenga manyumba manyumba manyumba. Kabidi yani ajulikane, akasanya ma contract na kijeshi cha Amerika. Unaona, wakaendelea ni maendeleo, kutengeneza ni mabarabara, hiyo deal akampatia yeye kutengeneza sijui yani kila kitu cha nchi yake akatengeneza. Kampuni ikakuwa kubwa kabisa, ukakutana maana yake kampuni ikaendelea hadi ikatoka nje ya nchi yake kwa sababu imeendelea sana. Ikafika kipindi kimoja hivyo Amerika wanatafuta kurentre, wanataka kurudia kwao nyumbani huko Amerika. Zile magari za kutengeneza mabarabara, zile magari za Amerika, sijui vitu gani vya kazi, mashini vyote waliviacha na government ya Korea. Hiyo government ya Korea ikasema hivi vitu tutaifanyisha, tutavichukua aje? Hatujui tutaifanyisha nini, hatujui tutaanzia wapi mpaka wapi. Kumbe acha tupatie huyu kijana huyu Chung Ju-Yung ili apate kufanya kazi, ipate pengine atatulipa, ataturudishia. Ule kijana ikakuwa yani akapanda hivi, akajikutana amepata vyuma vya kazi vya kujenga manyumba, mabarabara, kila kitu. Kampuni yake ikaendelea, ikajulikana nafasi yote. Kampuni yake ya kujenga manyumba ikatambaa nafasi yote dunia nzima, hiyo kampuni yake ya kujenga manyumba. Baada ya hapo akaanza kutengeneza sijui kama ni fridge, akaanza kutengeneza ma TV. Kampuni ikakuwa kubwa sana, akapata pesa nyingi sana. Ile kupata pesa nyingi sana, kijana akasema inatakiwa nirudilie ndoto yangu ya zamani ile ya kutengeneza magari. Sasa amerudia male ndoto ya kutengeneza magari, kaanza yani akanunua kampuni nyingine ya magari ambayo ilikuwa yani na yenyewe iko mahali mbaya, inaweza kuanguka hiyo kampuni nyingine ya magari. Ikabidi hiyo kijana ainunue hiyo kampuni hiyo. Sasa inunua hiyo kampuni ya magari, akaanza na yeye kutengeneza magari, anatumikisha watumishi, anawekeza pesa mwa hiyo vitu ya magari, akajikutana maana yake vitu vinakuwa sawa, kila kitu kinaenda vizuri. Sasa alifanya hivyo, akajikutana bado tu uwezo haujakuwa sawa. Akaanza kutengeneza magari, akaanza kupata chata, chata, chata pole pole, kujulikana, kujulikana. Ikafika kipindi kimoja hivi pakanyesha mvua kali. Sasa ile mvua kali imenyesha, akajikutana yani ile sehemu yake yote, ile factory yake ya magari yote imeenda na maji, maji imeingia kampuni, yani vitu tu imeharibika, gari zote zimejaa maji. Ikabidi ajifunze kisa atausha zile gari, akaanza pole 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 pole, akaanza kurusha zile gari. Kile kipindi anaanza kurusha zile gari, unakuta maki wananchi wameshamchoka. Wananchi wanasema gari za ule jamaa hata ni gari mbovu, yani zina maji ndani, zimeingia maji, sijui vile vile hivi, nani kampuni yake inashuka.
Ile mkushuka akajifunza nitafanyaje, ikabidi atafute watu wengine wa kutumika nao, akajiunga kwa maana Mitsubishi, akaanza kutumikisha nani engine ya nani ya Mitsubishi katika magari zake. Kipindi anza kutumikisha hiyo engine ya Mitsubishi, kazi kaanza kwenda vizuri, kazi kaenda vizuri, akapata chata vya hivyo ili ila iko piganisha tu vitu viendelee kwa vizuri. Wakatumika, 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 wakauzisha, wakauzisha polepole, wakauzisha, wakauzisha, ikabidi abadilishe, atafute yani motere nyingine yani kubwa ya kununua. Gari yake ya nani ya Hyundai akaanza kuweka motere ya nani, motere ya Kia, akaanza kuweka motere ya Kia, akaanza kufanya kazi gari zake. Wakajiunga Kia na Hyundai, wakafanya gari nzuri kubwa. Ile gari zao kwa kutana nini, wanaanza kutafuta soko ya Amerika. Amerika inawabania, inawaambia hata hicho kiwango hamjakuwa nacho. Wanapima tena, wanajaribu tena, wanapima tena kutafuta tena soko ya Amerika, hawapati. Wanajaribu tena, mwisho Amerika ikawakubalia ili waanze kuuzisha gari zao Amerika. Hyundai ikapanda hivyo. Kipindi ilivyopanda gari hivyo, mkutana maana kuna watu wenyewe mkutana maana hawayaamini kwa sababu kulikuwa vitu tofauti tofauti vidogo vidogo vya hivyo. Wakajikaza gari nyingine warekebishi ili ipate kuwa vizuri. Hiyo gari wakawekeza nguvu nyingi sana ili ipate kuendelea hiyo gari, yani brand ya mpya, ili watu waipende. Wakawaelezea watu, tunapana warranty yani ya miaka 10 ya kilomita 100,000. Yani kama ukitembeza gari yani miaka 10, kama iko na tatizo yoyote ulete, tutakubadilishia. Watu wakasema kama ni hivyo tunasikia. Wakauzisha dunia nzima, gari zao zikajulikana, zikauzikana. Jamaa akajikutana, maana yake amekuwa kabisa tajiri mkubwa sana duniani, kwa sababu kampuni yake ya ujenzi imeendelea, kampuni yake ya magari ya sijui ya kutengeneza manyumba na yenyewe imeendelea, gari zake zimeendelea. Ni mzee ambaye anakutana yani kwenye nchi yake wanamheshimu sana, ameleta yani makazi nchi yake na nchi yake apata kuendelea mpaka leo. Hyundai ni gari ambayo ni za kwanza kwanza mdunia ambazo zinajulikana hadi sasa, ambazo zinazofanya kazi vizuri mbele ya Toyota na Volkswagen. Hyundai ni gari ambayo ina sifa nzuri kwa sababu yani mwenye nayo unakuta maki amejitoa sana, amefanya kitu kikubwa ili ipate kujulikana. Mimi nawaza katika hii historia na wewe umejifunza kitu. Tumeona kama mzee ameshindwa mara mingi, amefeli mara mingi, lakini hakuacha. Amefeli, sio kusema eti amefeli kukosa kwake, hapana. Unakutana maana kuna wengine wenye yeye pekee amefeli na kuna wengine unakutana maana ni hali ya nchi. Wakati vita inatokea na utana sio ndo navitaka. Sasa tukiangalia hii yenye alipitia huyu mzee hapa Afrika ama popote kule, sasa Afrika watu wanapitia ni matatizo za hivyo za kukosa maana yake kuendelea. Unakutana maana yake kuendelea kwa sababu vita imetokea, sijui vitu fulani imetokea. Tunaona kama amefeli mara mingi, na yeye alisema wana hii kufeli sio tatizo. Inatakiwa yani mtu akumbuke kufeli. Kama unakumbuka kufeli inakupatia nguvu. Kama ukiwa unawaza kila saa taweza taweza taweza, unakuta maana yake saa moja ukishashindwa na katika nguvu. Sasa na kufeli ni kitu ambacho kiko katika maisha yetu, ili tupate kusoma tena, ili kitu kingine tusifeli, tupate kuendelea. Ningependa nijue kutoka kwako hii historia unaichukulia aje? Hii kufeli mara ngapi? Ushakafeli mara ngapi katika maisha yako hadi ukasikia katika nguvu? Nini ambayo unaona kama huyu mzee imempatia moyo ili apate kuendelesha hiyo kazi yake? Pia tafadhali niwajulishe kama zile mashini za kuku ziko Bujumbura. Mashini za kutotoa vifaranga ya kuku ziko Bujumbura. Nunua mashini ya kuku. Hii mashini ya kuku itakusaidia vitu vingi sana. Unaweza kufuga kuku ukaziuzisha. Unaweza kufuga kuku ukauzisha mayai. Hii kazi ya kuku ni kazi nzuri nyumbani ya Afrika kwa sababu zinatoka kila siku, watu wanakula kuku. Nyumbani watu wanakula kuku, sijui kwenye mabaa watu wanakula kuku, mashirika watu wanakula kuku. Hapana kupuuza kwa sababu itakuletea kipato kizuri. Pia na kununua hizi mashini ni bei chini ambayo inaweza kukusaidia ili upate kuanza maisha yako. Ita katika hiyo namba ambayo unaona hapo hivyo, watakuhudumia vizuri. Upate mashini yako, uende nyumbani, ukaanze kazi. Usisahau pia kusubscribe, jiandikishe katika hii channel pia na usambaze. Tukutanane kule juu. Ciao.